Waqala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, aqrabu al-wasaili ila Allah, wasila na njia ya karibu ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, njia nyepesi as-sairu ila Allah, njia nyepesi ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mulazamatu sunna, ni kulazimiana na sunna, walwuqufu ma'aha fi dhahir wal batin, na kusimama pamoja na sunna katika dhahiri na batin, yani katika ule muonekano wa nje na ule muonekano wa ndani. Wadawamu liftiqari ila Allah, na kudumu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iradatu wajhihi, na kutaka uso wake, wahdahu, yeye peke yake, bil aqwali wal af'ali, kwa maneno na vitendo. Hiyo ndo asairu ila Allah. Kwa yule ambaye anataka aelekee kwa Allah, basi kama anataka aelekee kwa Allah kwa moyo uliosalimika, njia iliyokuwa ni ya karibu ni kulazimiana na sunna za Bwana Mtume na kusimama nazo kwa dhahir na batin, na kudumu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na kutaka uso wake kwa kuwa na ikhlas, kumtakasia amali, lakini si hivyo tu, katika maneno na katika vitendo. Wama wasala ahadun ila Allah, wama wasala ahadun ila Allah, hakuna yeyote ambaye amefika kwa Allah subhanahu wa ta'ala illa min hadhihi thalatha, isipokuwa kwa haya mambo matatu. Waman qada anha ahadun, na hakuna aliyeacha haya mambo matatu, hakuna yeyote aliyeacha haya mambo matatu illa min qita'ihi anha au an ahadiha, isipokuwa kwa kuacha, kwa kujikata na haya yote au katika moja yake. Ukiacha yote huwezi kufika, ukiacha moja yake huwezi kufika pia. Yani ili ufike kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa moyo wako umesalimika, inabidi ulazimiane na sunna, usimame nayo kwa dhahir na kwa batin, udumu kumtegemea Allah na uwe na ikhlas katika maneno na katika vitendo. Kwa hali kama hiyo, wewe ndiye ambaye utafika kwa Allah hali ya kuwa umesalimika.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.